Kuwarudisha nyuma kidogo, Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wa chama chetu, amekuwa akiendesha shutuma mbalimbali. Amekuwa akiendesha shutuma kwetu sisi viongozi wenzake wa chama, amekuwa akiendesha shutuma kwa viongozi mbalimbali wa nchi, lakini kubwa zaidi hivi karibuni, kama nyinyi ni mashahidi, ametoa maneno ambayo mie naweza au sisi tunaita kama ni shutuma juu ya suala zima la unaohusiana na mkataba wa mafuta. Tarehe 11 Novemba 2018 katika hoteli ya Ramada mjini Dar es Salaam, Maalim alifanya mkutano na waandishi wa habari, na sijui kwa nini hakufanyia hapa, akaamua akafanyia Ramada, kuhusiana na utiaji sahini wa mkataba wa PSA, Production Sharing Agreement, uliotiwa sahihi tarehe 23 Oktoba 2018 hapa Zanzibar kati ya serikali ya Zanzibar na kampuni ya uchimbaji wa mafuta ya RAK Gas kutoka Ras Al Khaimah. Katika mkutano huo Maalim alidai kuwatanabahisha Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kwamba kusainiwa kwa mkataba huo Zanzibar itaingia katika janga kubwa la mgogoro kuliko mgogoro wa mkataba wa Muungano. Napenda nirudie hapo, Maalim aliwatanabahisha Wazanzibari, eti alidai kuwatanabahisha Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kwamba kusainiwa kwa mkataba huo Zanzibar, basi Zanzibar itaingia katika janga kubwa la mgogoro kuliko mgogoro wa mkataba wa Muungano. Katika mkutano huo pia Maalim alidai kwamba mwaka 2016 Baraza la Wawakilishi la Zanzibar lilipitisha sheria ya mafuta ya Zanzibar ambayo kimaudhui haina tofauti na iliyopitishwa na Bunge ya Jamhuri ya Muungano mwaka 2015. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla katika mkutano ule Maalim, yamo mambo yenye ukweli ambayo yanagusa hisia za Wazanzibari, lakini pia yamo mambo ambayo ni ya upotoshaji wa makusudi. Tunapenda kutumia fursa hii na sisi kuwatanabahisha Wazanzibari na Watanzania kuhusu huu upotoshaji wa Maalim kwa mambo ambayo ni muhimu kwa nchi yetu. Asiwakosee tokea mwanzo. Kwa nini asieleze mapendekezo yake tokea mwanzo? Anaona mapendekezo mazuri yanafaa kwenda kutolewa na Ramada, angeitisha mkutano hapa akawaambia waandishi wa habari, akachambua kitu kimoja kimoja. Lakini labda ndio Maalim anatoa rushwa ya kukutana na Mheshimiwa Magufuli, akisema mambo haya labda anaona Mheshimiwa Magufuli atamuita kwa urahisi wakutane. Basi si amwandikie barua tu, ya nini kuwagonga wenzake katika jambo ambalo ni lina kheri kwa wananchi baadaye. Si sote hapa, kila mmoja wenu, kila mtu analalamikia sana, tunahitaji haki, tunahitaji Zanzibar tuende mbele. Kwenda mbele si kwa maneno, kwenda mbele ni kiuchumi. Lakini Maalim pia anapaswa kuitizama katiba mpya, rasimu ya katiba mpya, ingawa haijapitishwa. Lakini moja katika mambo yamezungumzwa ni kwa masuala ya mali asili ya mafuta na gesi yasiwe mambo ya muungano. Hiyo ni katika mapendekezo ya rasimu ya katiba mpya. Sasa mie sijaliona hilo baya sana lililofanywa na wenzetu hapa. Na Dr. Shein, rais wa Zanzibar, alisema kuwa wamefanya marekebisho ya sheria ndogo ndogo ili kuruhusu utiaji huu wa sahihi. Sasa kama Maalim aliona jambo hili lilikuwa na matatizo, kwa nini asieleze matatizo hayo tokea mwanzo? Anakuja kueleza leo tena, anakwenda kuielezea Ramada. Huyo ndiye Maalim.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.